Hiyo mashindano. Ya FASU. Eh. Safi kabisa, karibu kwenye safu ya spoti awamu ya saa 7. Jina langu ni Robert Chacha. Kwa haraka haraka tuanze na mashindano ya FASU, na ni kwamba takriban vyuo 15 vyakongamana katika chuo kikuu cha KU tayari kwa mashindano ya FASU ambayo yameleta vyuo hivi. Mashindano haya yanaendelea kwa siku ya tatu hiyo jana. Tazama taarifa ambayo nimekuandalia. Mashindano ya vyuo vikuu almaarufu FASU yaliingia siku yake ya tatu hapo jana katika chuo kikuu cha Kenyatta. Kwenye soka la wanaume, mechi kati ya wenyeji KU na chuo kikuu cha Cairo ilisimamishwa kutokana na giza baada ya taa za uwanja kufeli.
Bila shaka ni Misri huyu.
Mechi hiyo itachezwa hii leo huku chuo hicho cha kimataifa kikipigia upato kuhifadhi ubingwa wa mwaka huu. Kwa upande wa kinadada, wenyeji KU waliwalemea Cairo kwa kuwazaba magoli 3-1. Kwa upande wa mbio, vyuo vya kigeni vilishamiri huku Uganda wakinyakua ubingwa wa mita 10,000 huku mkimbiaji Tenebeb Nebo kutoka Uhabeshi akinyakua ubingwa 1500 kwa muda wa saa 4 na sekunde 30 huku Weleman Kuna kutoka Afrika Kusini akitetea ubingwa wa mita 4,000.
የተሻለ training ሰርቼ የተሻለ ውጤት እንደማመጣ ተስፋ አደርጋለሁ።
After completed my education, I will have to be a elite athlete, just like the elite athletes in Ethiopia. I like that model, just you said.
Mashindano hayo yatakamilika hapo kesho katika chuo cha Kenyatta. Mashindano ya vyuo vikuu yanafanyika katika chuo kikuu cha Kenyatta, wakimbiaji wa vyuo vingine hasa vyuo vya nje wakionekana wakifanya vizuri katika mashindano haya, kwani hii leo mkimbiaji kutoka chuo kikuu cha Taja kutoka nchi ya Uganda ameweza kunyakua ubingwa wa mita 10,000 na vilevile mbio za mita 1500 mkimbiaji kutoka chuo kikuu cha Uhabeshi akitawala. Robert Chacha, runinga ya Lookup kutoka chuo kikuu cha Kenyatta, kaunti ya Nairobi.